Isbir ala al-adha ni hadithi inayofuata. An Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. متفق عليه. Imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id, isbir ala al-adha, subiri juu ya udhia, kuwa na subra juu ya udhia. An Abi Sa'id, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id wa Abi Huraira na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma yusibu almuslima min nasabin, hakuna lolote litakalomsibu Muislamu min nasabin, katika tabu yoyote. Nasabi ni tabu, hakuna tabu yoyote itakayomsibu Muislamu. Ma yusibu almuslima min nasabin, hakuna tabu yoyote itakayomsibu Muislamu, au hakuna chochote kitakachomsibu Muislamu katika tabu, tabu na mashaka yaliyokusibu. Wala wasabin, ay wala maradhin, wa huwa almarad waznuhu wa ma'nahu. Wala wasabin, wala maradhi yoyote. Wala hammin, wa huwa almakruh. Ham ni kile kibaya ambacho kitampata Muislamu kwa yale aliyoyakusudia. Umekusudia jambo fulani, likatokea jambo fulani ambalo hukulipenda. Umekusudia jambo fulani jema la biashara mfano au kadha, likatokea jambo fulani ambalo hukulipenda. Hii inaitwa ham, makruh, ambayo yanampata mwanadamu kwa yale aliyoyakusudia. Tumefahamiana? Wala hilo pia halitomsibu Muislamu. Wala hazanin, wala huzuni. Huzuni ni ile ambayo itampata Muislamu kwa sababu ya makruhu au karaha anayochukia kwa yale yaliyopita. Kuna jambo alilifanya limepita, kwa hiyo kuna hali ya huzuni, akikumbuka lile inamjia. Hata hali hiyo ya huzuni haitomsibu Muislamu. Wala adha, wala udhia wowote. Udhia hapa unaokusudiwa kama wanavyosema ahlul ilmi, ma yalhaquhu min taaddi alghairi alayhi, ni yale atakayompata mwanadamu kutokamana na uadui wa mwingine kwake yeye. Wala adha, wala udhia wowote. Kutukanwa ni udhia, kupigwa na mtu ni udhia. Almuhim, udhia ni ule ambao umeutokana na mtu mwingine kwako wewe, huo ni udhia. Yawe maneno yawe matendo, ni udhia. Muda wa kuwa yametoka kwa mwingine kuja kwako, huo ni udhia. Wala adha, wala udhia wowote. Wala ghammin. Algham ni dhiki ya moyo, kudhikika katika moyo, hali ya kutokea moyo wako unadhikika, kuna dhiki inakujia fulani, hiyo inaitwa algham. Ma yudhiqu alqalb au ma yudayiqu alqalb, kama walivyosema ahlul ilm. Na haya yote ameyasema al-Imam al-Aini kama ilivyokuja katika kitabu Umdatul Qari 209, katika Umdatul Qari haya ameyataja huyu Imam al-Aini rahmatullahi ta'ala alayhi. Hata shaukatu yushakuha, hata mwiba ambao utamkita, hata mwiba ambao utamkita huyu Muislamu hautomsibu mpaka mwiba, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa kwa haya yatakayomsibu Allah atamfutia katika makosa yake na madhambi yake. Muttafaqun alayhi. Katika iliyopo katika hadith kwamba mwanadamu hupata kafara ya kufutiwa madhambi yake kwa yale yanayomsibu, ima marad alwasab, au mavune na uchovu na tabu annasab, au huzuni au adha na mengineyo katika yale ambayo tumeyasoma hapa. Na bila shaka wanataja ahlul ilm kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Allah ndiye ambaye anampa mja wake al-ibtila kwa kumpa masaib, misukosuko, na haya masaib aliyompa na misukosuko yanakuwa ni kafara ya yale yaliyopatikana kwake katika makosa na madhambi. Na wanasema ahlul ilm, kikawaida mwanadamu katika dunia hii haiyumkiniki wala haiwezekani kwamba aishi kwa furaha daima.
Anaishi kwa furaha daima? Hakuna. Si raisi, si waziri, si mbunge, si kadha, si kadha, si kadha, si mfalme. Kikawaida la yumkin an yakuna masruran daima, kwamba mwanadamu huyu yuko kwenye furaha siku zote, siku zote yuko ndani ya furaha, hilo haipo, bali iko siku anafurahika na ipo siku yanatokea kumhuzunisha. Huenda ikamjia jambo fulani na huenda likamwondokea jambo fulani. Fahuwa musabun bimasaib fi nafsihi, anasibiwa mwanadamu huyu kwa kupewa masaibu kwenye nafsi yake, anasibiwa mwanadamu huyu kwa kupewa masaib katika mwili wake, anasibiwa mwanadamu huyu kwa kupewa masaib katika mujitamaa wake anaoishi. Kwenye mujitamaa kuna masaib. Anasibiwa na kupewa masaib kwa watu wake na familia yake. Kwa familia yake kuna masaibu ambayo kwamba atapewa, wala hayadhibitiki katika idadi maalum haya masaibu ambayo yanamsibu Muislamu. Walakin almu'mina amruhu kulluhu khair, lakini Muislamu mambo yake yote kwake yeye ni khairi, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo pia itakuja huko mbeleni kwamba ajaban li amri almu'min, ajabu ya mambo yanayompata muumini. Mambo yote yanayompata muumini kwake yeye ni khairi. Akipatwa na kumfurahisha anamshukuru Mola wake, kushukuru kwake ni kheri kwake, na yakimpata yale ambayo kwamba yanamhuzunisha anakuwa na subra, na subra yake kwake yeye ni kheri. Ajaban li amri almu'min. Kwa hali kadhalika haya masaib, humum na ghumum, huzuni na mengineyo, dhiki ya moyo, muda kuwa ni mu'min, Allah anakupa malipo katika hayo.